Sana.
Asante.
Watanzania wangependa kumfahamu Paul Makonda ni nani?
Ni Mtanzania mwenye umri wa miaka 34, aliyezaliwa kwenye familia ya baba na mama, ambaye mama ndio msomi kuliko wote darasa la 7 na baba hakugusa hata darasa la kwanza. Kwa lugha nyingine ni miongoni mwa Watanzania au ni nawakilisha kundi la Watanzania walio wengi ambao tumetoka kwenye familia za namna hiyo. Nimepata nafasi ya kusoma katika ngazi tofauti tofauti na hata hivi sasa bado ni mwanafunzi nasoma, lakini nimepata pia nafasi ya kujifunza kumtumikia Mungu katika nafasi mbalimbali, lakini pia nimepata nafasi ya kuwatumikia vijana wenzangu kuanzia niko chuo mpaka nikafika hatua ya mwisho ya kuwa na ngazi ya urais au mwenyekiti wa TAHLISO, kwa maana kiongozi wa vyuo vyote Tanzania mwaka 2011 12, lakini hatimaye nikaingia Umoja wa Vijana na hapo nimeshika baadhi ya nafasi. Nikapata nafasi pia ya kuteuliwa kuingia kwenye Bunge la Katiba, nikawa miongoni mwa wajumbe wa Bunge la Katiba, lakini pia nikapata nafasi ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni, ambayo ndio kazi yangu kwa lugha nyingine rasmi ilipoweza kuanza kujishughulisha na mambo ya serikali. Mwaka jana mwezi wa 3 nilipopata nafasi hii ya kufanya kazi ya kutumikia Watanzania kupitia wilaya ya Kinondoni, ambapo ndio hapa nilipokutiwa na haya mambo mengine ya kuendelea majukumu ya kuendelea kuwatumikia Watanzania katika nafasi nyingine tena.
Uliwezaje kufanikiwa kutoka katika familia ambayo mama ni darasa la saba, lakini pia baba hakufanikiwa kusoma kabisa, na leo kuchipukia kufika mpaka elimu ya juu na pengine kupata nafasi kubwa kama hii, na leo umeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam?
Kwanza ni Mungu ndio msingi wa kila kitu. Nimebahatika kuwa na wazazi wanaompenda Mungu, na kwa sababu mimi nimezaliwa peke yangu, walijua tegemeo pekee la kunisaidia kusonga mbele ni Mungu. Kwa walijitahidi sana usiku na mchana kunifundisha namna ya kumcha Mungu na kumwamini Mungu katika kila kitu. Kwa Mungu alipata nafasi ya kwanza kwenye maisha yangu. Na hata baadaye nimekuja kupata viongozi wangu wa kiroho akiwemo na Apostle Onesmo Ndegi wa pale Kawe, kuendelea kujenga tu msingi wa namna gani naweza kumwamini Mungu na kufika kule nakotamani kufika. La pili, baba yangu pamoja kwamba hakwenda shule, lakini alipata nafasi ya kuingia kwenye jeshi la wananchi, na ndio miongoni mwa wazee walioenda kupigana vita ya Uganda. Amepigana kama nchi tatu, ikiwemo pamoja na Msumbiji pia walienda kutumika kwenda kupigana kule na baadhi ya nchi nyingine. Kwa baba yangu pia alipata mafunzo ya kijeshi ambayo ndani yake kuna nidhamu ya hali ya juu. Kwa baba hakusoma, lakini jeshi ndio kama shule yake, ambapo kupitia nidhamu ile baba hakunifundisha uoga. Aliniambia ukiamini kitu fanya, na ukifanya ukiona matokeo yake sio mazuri, hangaika kukiboresha. Na zaidi akaniambia usiogope wala usiwe na hofu na watu ambao hawapendi kuona unafanya. Wewe fanya, acha kazi unayoifanya ndio kusaidie kukutambulisha katikati ya jamii. Jambo ambalo nikija kuangalia pia kwenye maandiko ya Mungu ni vile vile. Na waangalia watu wengi akiwemo na Yesu mwenyewe, akiwemo na kina Mitume Paul, akina Petro, tunaona kazi zao. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine misingi ya kimungu na familia ambayo imekuwepo katika misingi ya kijeshi, katika nidhamu na uadilifu, nikapata nguvu ya kunisukuma mbele. Na hapo sasa likazaliwa wazo la kwamba maisha yangu si ya mtu mwingine, napaswa kuamua hatima yangu mwenyewe. Nikilala nimelaza hatima yangu, nikiamka nikafanya kazi nimeifanyia kazi hatima yangu. Ndio jambo ambalo pekee sasa limenifanya nimefika mpaka ambako Mungu ametaka nifike leo hii.